Angalia sana usiwe na sonona ya msimu kama Simon Petro alivyorudi kuvua samaki. Simon Petro alirudi kuvua samaki baada ya Yesu kufa na kufufuka. Yeye akawaambia wanafunzi wenzake, twendeni tukavue samaki. Naenda kuvua samaki. Na alikuwa na ushawishi, akaenda akavua samaki. Kilichompeleka kuvua samaki ni msimu. Lakini kumbuka ya kwamba Petro siku ya kwanza alipokutana na Yesu katika ziwa hilo hilo, siku ya kwanza Yesu alimwambia, tangu leo, tangu leo na tangu sasa hutakuwa mvuvi wa samaki, bali utakuwa ukivua watu. Tangu leo, tangu sasa hutakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Katika kitabu cha Luka ule mlango wa 5 mstari wa 10 mpaka wa 11. Luka 5:10 mpaka 11. Biblia inasema, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Petro aliacha vyombo vikiwa na samaki pwani, akaondoka akamfuata Yesu. Ilimgharimu Petro miaka mitatu, miaka mitatu akiwa na Yesu kwenye theological training au kwenye theology training, kwenye mafunzo ya kitheolojia na mafunzo ya kichungaji, na jina likabadilishwa na Yesu akaitwa Petro badala ya jina lake alilokuwa anaitwa Simeon wa Yohana, lakini hapo akaitwa Petro, yaani mwamba. Mungu Yesu alimuita mwamba. Lakini aliambiwa tangu siku ya kwanza, tangu day one aliambiwa ya kwamba tangu sasa msimu wa kuvua samaki umeisha, umeingia kwenye msimu mpya wa kuvua watu. Lakini Yesu alikufa na akafufuka, alafu Simon Petro akarudi tena pale pale kwenye kuvua samaki. Katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa 16 mstari wa 18 na wa 19. Kitabu cha Injili ya Mathayo ule mlango wa 16 mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Yesu alimpa Petro mamlaka ya funguo na akampa kuanzisha kanisa na kulisimamia kanisa. Pamoja na kubadilishwa jina na kupewa funguo, bado msimu wa shombo la samaki ulikuwa haujamwachia. Nitarudia tena. Pamoja na kubadilishwa jina na kuitwa mwamba, yaani huyu Yesu alimuita mwamba. Siku hizi nasikia vijana wakiitana wakitaka kuheshimiana wanaitana mwamba. Sasa Petro aliitwa mwamba, na huyu mwamba akakabidhiwa funguo za mbingu na nchi, funguo za mbingu na nchi. Anasema lolote unalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni, na lolote unalolifunga duniani linafungwa na mbinguni. Pamoja na kubadilishwa jina, lakini mwamba, shombo la samaki halikumwacha. Msimu wa shombo la samaki haukumwacha. Wapendwa mabibi na mabwana, msimu unaua. Kuna mauti ya vitu na mauti ya watu kwa sababu ya msimu. Kuna mtu anaweza akapata pressure kwa sababu labda serikali iliyopita alikuwa waziri, serikali hii sasa sio. Anaweza kupata pressure na kifo, na anakufa kwa sababu ya msimu wa miaka mitatu, miaka mitano, na pengine amewahi pia kuwepo serikalini kwa miaka zaidi hata 20, Lakini msimu unaweza ukamletea pressure, unaweza ukamletea kisukari, unaweza ukamletea figo zikafeli, anaweza akapata kichaa msimu. Na mimi sijui kama umewahi kukaa ukaangalia. Najua katika Kwaresma hii tumekubaliana kimsingi kwamba tunaangalia msimu na kutafakari juu ya msimu, falsafa ya msimu na theolojia ya msimu na kusudi, theolojia ya seasons and reason. Na ninapoangalia hapa ninaona namna msimu ulivyo na nguvu, ulivyomvuta Petro akajikuta amerudi yuko kwenye bahari pale pale. Ana jambo kubwa, alishabadilishiwa msimu, alishabadilishiwa na majukumu ya msimu, lakini anarudi pale pale. Na hapa tunazungumza juu ya maisha ni marefu kuliko msimu. Maisha ni marefu kuliko msimu. Usiruhusu msimu ukashambulia maisha yako na hisia ya ndani na utashi, kwa sababu misimu ni mingi inayopita katika maisha yetu, na inapita kwa namna ya tofauti tofauti. Nilikwambia tumepita misimu mingi mpaka hapa tulipo leo, na kila mmoja anaweza kahesabu aina ya misimu ambayo amepitia katika maisha yake. Kwa hiyo misimu huwa inaua. Misimu pia imebeba mauti ya vitu na watu. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikafa ndani ya mtu kwa sababu ya misimu tu. Kama Petro, huduma ilikuwa inakufa, anarudi kwenye samaki kule kule, na aliambiwa tangu day one. Na amekaa na Yesu miaka 3 chuo cha theolojia. Amekaa na Yesu miaka 3, lakini msimu, kuachana na msimu, ni Mungu akusaidie. Ni Mungu akusaidie kwa neema yake. Ilimchukua Petro miaka 3 ya training na bado haikufua dafu. Aliishi na Yesu bado haikumsaidia. Lakini alimkana Yesu mara 3 makavu live, kwamba sijawahi kumuona wala simfahamu mtu ambaye amekaa naye. Hata kama angesema mfahamu, siku alipomponya mama mkwe wake, Biblia inasema Yesu alimtembelea Petro nyumbani kwa mama mkwe, akaenda akamponya mama mkwe wake homa, akatengeneza heshima ukweni. Kuna jambo zito kama mwanaume akaweza kutengeneza heshima ukweni. Lakini pamoja na hapo, msimu ulimsababisha akamkana Yesu mara 3.